Naam, karibu tena mtazamaji na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi katika runinga ya MBCI. Kipindi hewani ni Mwanga Uongozini, na siku ya leo tukipigia darubini swala nzima la uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya, swala ambalo limekuwa nyeti, swala ambalo limekuwa likiibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na vile vile hata wakati mwingine kuweza kuzua hofu kuu katika nchi yetu ya Kenya. Lakini siku ya leo tuko na mgeni ambaye anatusaidia kuweza kuangazia swala hili kwa kina, Profesa PLO Lumumba, kuweza kuangazia je, ni vipi ambavyo tunaweza kujikwamua na maswala ambayo huwa yanatuathiri kama jamii na vile vile kama wananchi katika nchi yetu ya Kenya kutokana na maswala ya uchaguzi. Na mtazamaji, kumbuka vile vile unaweza ukatupatia hisia zako kupitia nambari 22545. Na shukrani sana Profesa. Tunapoendelea sasa tukiangazia ripoti hii ambayo wanasema kwamba sasa imeweza kupendekeza tume nzima ya uchaguzi kuweza kuondolewa na labda hata kuweza kuanzisha mchakato wa kuweza kuleta makamishna wengine ama wanachama wengine ambao watakuwa wakiendesha mchakato wa uchaguzi humu nchini. Je, ni swala ambalo kwa kiasi gani labda linaweza kusaidia kuchangia ufanisi wa sehemu hii ya uchaguzi katika nchi yetu?
Ndugu wanasiasa hawa wamewavalia njuga wanatume na tume ya uchaguzi, watawatorosha, watawatorosha kwa kuwa wana nguvu na ushawishi. Waswahili wanasema aliye na nguvu tu apishe. Lakini swali la msingi ni ya kwamba tutasaidia taifa letu kwa namna gani? Kama nilivyosema hapo awali, tume hii na wanatume hawa hawatakuwa wa kwanza kutoroshwa. Tunamkumbuka Kivuitu kama nilivyosema hapo awali, na kabla yake tunamkumbuka Hakimu Chesoni, tunamkumbuka Isaac Hassan, na sasa katika wakati huu wa Chebukati ni vivyo hivyo. Kwa mtazamo wangu, kuwatorosha hawa hakutasaidia. Lazima sisi kama Wakenya, hasa wanasiasa, tubadilishe hulka zetu na mienendo zetu. Kwa hivi sasa kilichoko ni ya kwamba kuna sheria imetungwa kuwapa wanasiasa uwezo wa kuwateua wanatume, na watateua wanatume ambao watatekeleza wanaoyataka wao. Na kilichoko ni hiki, mimi si nabii wa Kiyunani au wa Kiyahudi, lakini baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, ikiwa wanatume hawa hawatatangaza matokeo ambao wa baadhi ya wanasiasa wanataka, tena watakemewa, watashutumiwa na wataondolewa.
Kwa hivyo wale ambao
Mchakato mzima ya kuwaondoa, wanavyosema Wakristo, kundi lile lile ambao wanawaimbia sisi, wanawaimbia hosana, ndio watawaimbia wasulubishe, wasulubishe.
Profesa, vile ambavyo unasema hata wakati ambao tunaangazia mchakato huu, kumaanisha kwamba hawaangazii katika maslahi ya Wakenya, wanaangazia katika maslahi yao wenyewe.
Lash, lash, hawa wanasiasa wetu hawaangazii maslahi ya Wakenya, na wanatuchukua kama mabwege tu, wanachukua kama mabwege tu. Kule kujifanya kwamba wanatuheshimu, hawatuheshimu. Ndio maana wanatangaza bayana ya kwamba washasoma, imetosha. Sasa kuna wanasiasa katika taifa hili ambao wanajifanya miungu, na katika uungu wao, uungu uchwara huo, wanafikiria Wakenya ni watu ambao kama nilivyosema ni mabwege, na chochote ambacho tumeambiwa tutakifanya tena kwa misingi ya kikabila, na hawajali, hawajali hawa. Tuulize, mimi nakubali ya kwamba kuna vitu ambavyo vinastahili kubadilishwa katika katiba, nakubali hivyo. Lakini tujiulize, hata walivyoteuliwa wanachama wa BBI ilifuata mkondo gani? Mimi nilihudumu kama katibu wa tume ya marekebisho ya katiba, nilishindana na watu 144 ndio nikaibuka mshindi.
Na wanatume wote walishindana na wenzao. Tulipokuwa na tume ya wataalam walishindana wakaidhinishwa na bunge. Hawa ndugu zangu ninao waheshimu wote tu 29 nafikiri, waliteuliwa kwa misingi ya kuwa wapambe ya wanasiasa wawili, Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais na mkuu wa upinzani ambaye ni Raila Odinga.
Naam,
Na umejua ukiteuliwa na mtu utatekeleza anayoyataka yeye.
kile ambacho yeye mwenyewe anaweza kutaka.
Bas, tusijidanganye, tukubali hivyo. Lakini tuseme ya kwamba pia baniani mbaya kiatu chake huenda ni dawa. Kwa hivyo huenda kuna mapendekezo ambao wameyatoa ambayo si mabaya, lakini tuyatathmini, tuyaweke kwenye mizani, tuyachuje, tukubali ya kwamba yale ambayo yanastahili tuyashughulikie na tuyakumbatie, yale ambayo hayastahili tuyateme, kwa kuwa tunaangalia hatma ya taifa na kizazi kijacho, sio uchaguzi ujao.
Na Profesa, vilevile unaweza kusema nini, kwa sababu vilevile kumekuwa na pendekezo katika ripoti hiyo ambapo baadhi ya makamishna hawa watakuwa wanateuliwa na vyama vya kisiasa, swala ambalo vilevile limeweza kuzua hofu kubwa sana kutoka kwa baadhi ya viongozi humu nchini. Swala kama hili ama kuendeshwa kwa mchakato kama huo kuna athari gani?
Sikubali. Ikiwa tunataka kuwa na tume huru, basi Wakenya waliohitimu wapewe nafasi, itangazwe ya kwamba kuna nafasi ya wanatume, tutume maombi, tupigwe msasa, wale ambao watashiriki wawe ni Wakenya ambao hawaegemei upande wowote wa kisiasa, ili wawe tume huru. Ikiwa nimeteuliwa na chama fulani, hata kama ninajidanganya, nitakumbuka na nitakumbushwa. Nitakumbusha wewe mwanatume, wewe usijifanye huru, kumbuka sisi ndio tuliyekuteua. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo fulani ambalo linaenda kutuathiri, lazima uje utueleze sisi. Sasa uhuru ule utakuwa umeminywa. Kwa hivyo ni pendekezo ambalo halistahili katika nchi zilizostaarabika na nchi ambazo zinaendesha mchakato mzima, kwa kuwa hizi ni demokrasia changa na demokrasia tuliyoikumbatia ni demokrasia ambayo tumeiazima kutoka katika nchi za magharibi. Kwa hivyo kuna kukinzana na mila na desturi zetu. Tusiwe wepesi sana kufanya vitu ambavyo haviambatani na mchakato mzima huo. Kwa hivyo kwa muhtasari nasema hivi, pendekezo hilo ni pendekezo ambalo linastahili kupigwa vita na kupigwa ngwara.
Na ni kama mlango tayari umefungwa wa labda kuweza kuangazia marekebisho.
Awachana na hiyo, mlango umefungwa namna gani? Wakenya bado watajitokeza. Kiburi hicho wachana nacho. Huwezi kuendesha mambo ya taifa kwa misingi ya kusema tumefunga. Wewe unafunga, wewe ni nani? Wewe ni nani unafunga? Unafunga Wakenya wasiwe na midahalo, wasitoe mapendekezo. Wewe ni nani wewe? Nani kakuteu? Mungu kakuteu? Wewe ni Mungu wewe? Ikiwa kuna swala mzima la katiba ambayo inatuhusu sote, nani huyo katuambia kwamba yamefungwa? Ametoka wapi yeye? Mamlaka alizozitwika amezitoa wapi? Yeye ni nabii gani huyo? Kwa hivyo wanasema hivyo kwa kututisha raia, lakini tuna jukumu la kizalendo kuhakikisha kwamba tumeuliza maswali nyeti, na ikiwa kuna jambo nzuri ambalo linastahili kuzingatiwa, bado kuna nafasi. Kumbuka ya kwamba mchakato huu mzima ulianza kwa msingi isiyofaa kisheria, inakubalika hivyo, lakini tumekubali ya kwamba baniani mbaya kiatu chake dawa.
Kitu cha gani? Profesa, naona muda wetu umeyoma sana. Na mtazamaji, kumbuka katika kitengo kile ukipendacho cha viongozi tajika, siku ya leo mwenzetu Kagi atakuwa akimwangazia Martin Luther King Jr. na ni kiongozi ambaye profesa umesema alikuwa kiongozi bila wadhifa.
No, bila wadhifa mno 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 mno.
Unamkumbuka sana kwa vigezo gani?
Hata nashirikiana na wakfu wake na vijana wake hapa katika wakfu wetu, kwa hivyo nawafahamu mno.
Naam. Ni kipi ambacho kiongozi huyu aliweza kukidhihirisha sana ambacho kinapaswa kuenziwa, Profesa?
Ujasiri, ni mtu alikuwa jasiri, ni mtu ambaye alikuwa na utu, mtu ambaye alienzi kubadilisha jamii kwa misingi ya ushawishi na kwa misingi ya usawa na kwa misingi ya kukumbatia maridhiano na udugu.
Naam.
Ndivyo.
Shukrani kabisa Paul Kagi, kazi kwako kitufahamisha mengi kuhusiana na Martin Luther King Jr.
Asante sana mwenzangu Mangicho Mola. Na mpenzi mtazamaji, kama ilivyo desturi katika Mwanga Uongozini, huwa na sehemu ambayo tunaita viongozi tajika, mahali ambapo tunakuletea viongozi ambao wana umaarufu katika dunia hii katika nyakati zimepita na vile vile wakati huu. Na leo tunamwangazia mmojawapo kati ya viongozi hao ambaye anajulikana kama Martin Luther King Jr. Huyu ni mmojawapo kati ya viongozi ambao watu wengi wanamfahamu na historia yake ni pana sana, sio Afrika peke yake bali katika nchi za Ulaya na Ughaibuni. Leo nataka nikupeleke tu kwa muktasari kuhusu maisha yake. Hii ndio picha ya Martin Luther King Jr. wakati ambapo alikuwa akifanya kazi zake za wanaharakati. Na huyu jamaa alizaliwa mwezi Januari tarehe 15 mwaka 1929 katika pahali panaitwa Atlanta, Georgia nchini Marekani. Na mwaka 1948 aliweza kufanya masomo yake na kupata shahada ya sanaa kutoka chuo kikuu cha Morehouse huko Atlanta. Na baadaye mwaka 1954 Martin Luther King Jr. aliweza kuwa mchungaji wa kanisa la Dexter Avenue Baptist Montgomery kule Alabama. Unajua alikuwa tu ni mchungaji, lakini alikuwa pia anafanya kazi ya wanaharakati. Disemba mwaka 1955 aliweza kukubali uongozi wa vuguvugu moja ambalo lilikuwa linahusika na masuala ya kutetea Waafrika weusi nchini Marekani, ambalo lilikuwa linaitwa The Contemporary, na ilikuwa imefanyika siku 382, na yeye alichaguliwa wakati huo kuweza kuongoza vuguvugu hilo ambalo liliweza kumpatia umaarufu mkubwa zaidi. Na mojawapo kati ya kazi ambazo walifanya katika vuguvugu hili ni kufanya maandamano ya kutetea haki za Waafrika weusi. Mwaka 1957 Martin Luther King Jr. aliweza kuchaguliwa kama rais wa mkutano wa Kikristo katika eneo hilo, na kati ya mwaka 1957 na 1968 aliweza kusafiri maili milioni 6 kuongoza maandamano makubwa kule Birmingham na Alabama. Yote hii ni kwa sababu ya kupigania haki za Afrika. Hizi ni baadhi tu ya picha, mpenzi mtazamaji, za Martin Luther King Jr. akifanya kazi yake wanaharakati. Unamtizama hapa akiweza kuzungumza na wafuasi ambao walikuwa wakienda katika maandamano hayo, na vile vile hapa ni wakati ambapo alikuwa akifanya kazi zizo hizo za kuweza kupigania haki hizo. Na baadaye mwaka 1964 Martin aliweza kutunukiwa tuzo la Nobel ambalo ni juu zaidi hapa duniani la amani, lakini Aprili tarehe 4 mwaka 1968 aliweza kuuawa alipokuwa akitoka katika hoteli yake. Aliweza kupigwa risasi na kuuawa, na baadaye maandamano yale yakaweza kumalizika. Na wakati ambapo alikuwa ameuawa hapa ni wakati tu walikuwa wamejiandaa kufanya maandamano makubwa zaidi katika sehemu hiyo. Kwa hivyo hapa unaona pia picha zake akifanya maandamano na vile vile akizungumza na wanaharakati katika baadhi ya mitaa huko nchini Marekani. Kwa hivyo leo tumezungumzia kuhusu Martin Luther King Jr. katika sehemu yetu ya viongozi tajika. Na napotamatisha makala, mpenzi mtazamaji, tutakuwa na sehemu ya pili ya kipindi hiki na PLO Lumumba akizungumzia kuhusu uongozi wiki ijayo, wakati na wasaa kama huu, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Hadi wakati huo, mimi naitwa Paul Kagi. Kwaheri.